Ratiba ya Alikiba kupanda kwenye tamasha la Mombasa Rocks ilikuwaje kwanza?
Ali alitakiwa kupanda baada ya Vanessa.
Nini kilitokea sasa? Kukaonekana kwamba kuna ubishani kwamba Alikiba inaonekana alikuwa anataka Wizkid aanze afu yeye afuate, kwa maelezo kwamba yeye ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki, kwa hiyo sio sahihi aanze yeye afu Wizkid afuate.
Whoever said that anakuwa anaongea uongo, umeona eh? Issue iliyotokea nilishaizungumza hata nyuma kidogo hapo. Issue iliyotokea kwamba organizers kiujumla ile show hawakuwa wamejipanga vyema. Show ilitakiwa kwanza saa 8 mchana. Ikaenda ikaanza mpaka ikaanza saa 3 usiku. Kuna masaa 7 hapa yalipotea. Issue ilikuwa kwamba wakati Chris Brown amefika atakwenda kufanya rehearsal, ilibidi set yote iliyopangwa jukwaani pale iondolewe. Watu wote wakaondolewa. Chris akafanya rehearsal zake akamaliza. By the time kina Ali wanakuja kufanya rehearsal wasanii wengine pale, Ali kaondoka pale saa 2 na dakika 10 kurudi hotelini baada ya kufanya rehearsal. Kwa hiyo akarudi hotelini kwenda kujiandaa kufanya, anamuuliza mtu wa organizer kwamba show yangu natakiwa itaanza saa ngapi? Akamwambia ikiwa tayari tunakaribia, mimi nitakupigia kwa sababu sio mbali, afu mna escort ya polisi, ni rahisi kufika. Sawa? Basi Ali akarudi zake hotelini kwenda kujiandaa. Tumerudi tu watu wamerudi tu hotelini kufika, inapigwa simu, bwana mnatakiwa mpande. Kipindi hicho Vanessa ashafanyaje? Amemaliza. Kwa hiyo sasa Ali ikabidi na team nzima iondoke, walikuwa wanaongozana na Wizkid. Ali ana perform live set nzima ya live, na nimetoka kukuambia kwamba ilibidi kulikuwa kuna kila msanii alikuja, kwa sababu Wizkid nani Chris alikuja na vyombo vyake vyote, ilikuwa ngumu kidogo, mpangilio mzima ukawa unaharibika. Akawa anafanyaje kipindi ambacho kuna mtu nimemsikia kuna mtu ameongea kwamba Ali alikuwa anabisha anasema kwamba lazima Wizkid aanze. Si kweli, haikuwa hivyo. Akapanda jukwaani akawa nani bendi imepanda jukwaani na set kila kitu, wakaambiwa shukeni, kwa sababu by the time muda ulikuwa unazidi kwenda, Wizkid anabidi aperform, ambaye alikuwa na lisali 1.5 kwenye ratiba yake, ikabidi anatakiwa kuperform amalize, Ali aperform lisali 1, Wizkid lisali 1.5, Chris aje amalize show aondoke awai ndege yake ambayo ilikuwa inabidi lazima iondoke muda ule ambao ilifanyaje, alikuwa kapangiwa. Kwa hiyo wakakubaliana both managements zikakubaliana kwamba Wizkid aanze kwa sababu muda ulikuwa unaenda, afu walikuwa wenyewe walikuwa wanahofia kwamba isije tukakosa kabisa kuperform, umeona, au Wizkid au Chris Brown akaja muda wake wa kuperform ukafika, afu kwa sababu ya mitambo tu kutokukaa vyema pale, basi hali kipindi sisi tutaendelea, sisi tuna perform, nyie endeleeni kuseti vitu vyenu. Kwa hali akashuka nani, eti bendi ikashuka, Wizkid akapanda akaperform akamaliza akashuka chini. Kipindi bendi yetu sisi ina seti vyombo, Wizkid na Ali wanaongea fresh, yani kwamba yani alikuwepo 7, alikuwepo Ali na Wizkid na meneja yake fresh nini na nini, wanafahamiana, wamezungumza nini na nini. Akamwambia by the way, nataka nione show yako, kwa hiyo siondoki, nitakuwepo hapa, nataka niangalie show yako, umeona. Kwa hiyo ule swala kusema kwamba Alikiba na Wizkid walikuwa kama wanagombania nani apande nani aanze nani asianze, sio la kweli kabisa, ni uongo. Kuna watu tu wanajaribu kulizusha, labda kutengeneza mazingira mabaya kati mahusiano mabaya kati ya Ali na Wizkid.
Umesema kulikuwa kuna makubaliano kati ya management kwamba
Yani yes, yani management organizers na wasanii kwamba si, kwa sababu Wizkid ana perform semi live, sawa, Ali ana perform full set ya bendi. Kwa hiyo unaona kuna tofauti. Lazima useti gita, lazima wa nini, lakini yeye yule ana perform na DJ, kuna wanajazia tu bendi, labda anaweza kama mtu wa drums tu anajazia. Kwa hiyo ilikuwa seti yake haichukui muda, ni kitendo cha dakika 5 dakika ngapi, mtu anapanda ana perform anamaliza anashuka. Kwa hiyo Wizkid aliposhuka ikakubaliwa kabisa kwamba bwana Alikiba unapanda, lakini sasa hivi kutokana na muda uliopo utaperform nyimbo ngapi? 3.
Sasa issue ya mic kuzimwa na kuzinguliwa sio na nini imekujaje?
Sitaki kuingia sana kwenye swala la kuzima mic sio nini, umeona. Issue ni kwamba Ali, uliona kabisa kwamba Ali alianza na nyimbo ya Makmuga. Aje ni nyimbo ambayo kila siku yeye huwa anaifungia show. Umeona? Lakini aliiperform, alikuwa akijua kwamba pale anatakiwa kumaliza kwa zile nyimbo mbili. Anatakiwa kumaliza kwa wakati ule. Lakini yeye kipindi anajiandaa labda kuwaambia watu kwamba he's gonna be back on stage, nani ikafanyaje? Mic ikakata. Ndio pale watu wakashindwa kuelewa kwa nini Ali ameshuka. Lakini alikuwa anataka kuwaeleza kwamba atarudi, umeona, kwa sababu muda ulikuwa hujitoshelezi. Lakini hii issue kwamba sio kwamba eti alizimiwa mic au su nini au manager wa Chris Brown su nani alikuwa sio na nini, wenyewe walikuwa na time yao ambayo walikuwa kwamba tuna perform dakika hii mpaka dakika hii, tukimaliza. Wazungu wako very professional. Kwa hiyo ilikuwa kwamba lazima tuperform muda huu mpaka tukimaliza hivyo.
Alichokizungumza Alikiba alivyokuwa nchini Kenya Kwamba ana wasiwasi na meneja Salam kwamba alihusika kwenye kilichotokea. Hiyo unaizungumziaje pia?
Alichokizungumza Ali naomba kibaki kama alivyokizungumza Ali, lakini I think kutokana na tension iliyopo baina ya wasanii wawili au kambi hizi mbili, I don't think kama kilikuwa kitu cha busara kwa Salam, yani kwa mtu ambaye anatajwa kuwepo eneo lile kipindi ya mambo yanaendelea. Ingekuwa ni mimi sasa ningekuwa nimeenda labda kwenye ile show na msanii wangu hayupo, labda nisingekuwa nang'ang'aa sana pale, kutokana unajua kinaweza kikatokea kitu chochote kibaya ukahusishwa. Na hali hajamtaja, hajasema kwamba yeye ndo kazi. Watu wanajaribu wanashindwa kwa kaangalieni interview ambayo kaifanya kwenye mseto, anasema kabisa kwamba issue ilikuwa ni time management, ndio maana na alikuwa kwamba lazima perform sasa hivi, baadaye atarudi. Issue ni kwamba Ali anauliza kwamba kulikuwa kuna ulazima gani kipindi, yani kibusara tu. Unaona kitu chochote kibaya kikitokea watu wengine lazima waite hisia mbaya, lakini alikuwa jambo la busara sana kwa yule jamaa kuonekana pale.